Mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club Jean Othos Baleke ambaye amesajiliwa katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Kocha mkuu wa timu ya Yanga Sport Club Miguel Angel Gamondi amesema kwamba mchezaji huyo ataachiliwa kwa mkopo kwenda timu ya Singida Big Stars katika dirisha dogo la usajili la Disemba mwaka huu hapa hivi mwaka 2024 katika tarehe 15 Disemba. Hii imekuja baada ya kuonekana kama Jean Othos Baleke katika timu ya Yanga Sport Club wamesema kama ni mchezaji ambaye ana fitness zaidi na kasi ya mchezo ya timu ya Yanga Sport Club. Hivyo basi kama timu ya Yanga Sport Club imeamua kwamba mchezaji huyo atapelekwa kwa mkopo katika timu ya Singida Big Stars katika dirisha dogo la usajili mwanzoni kabisa mwa mwezi wa Disemba tarehe 15 Disemba. Hii imekuja baada ya kusemekana kwamba mchezaji huyo haendani na kasi ya wachezaji wa timu ya Yanga Sport Club hususan katika eneo la chini la miguu, kutokana na kwamba kocha Miguel Gamondi amesema kwamba mchezaji yule ni mzuri zaidi kwenye kufunga mipira ya kichwani, lakini katika upande wa miguu yake ni mzito sana. Hivyo basi kama uongozi wa Yanga pamoja na kocha wa timu ya Yanga Sport Club Miguel Angel Gamondi amesema kwamba watamwachia kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili ili akapate kwenda kufanya mazoezi zaidi na timu ya Singida Big Stars, lakini atajua kurudi katika timu ya Yanga Sport Club. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Maana katika mechi kati ya timu ya KMC dhidi ya timu ya Yanga Sport Club tulishuhudia kwamba Jean Othos Baleke aliingia na kupiga shuti moja ambalo alionyesha kwamba ana fitness nzuri sana. Je, ni sahihi kumwachia au sio sahihi kumwachia? Unaweza ukaachia komenti yako hapo hivyo, ukasubscribe, ka like na kushare.